Hujambo na karibu katika J24 Hours TV. Karibu tena, tuelekee huko Mashariki ya Kati. Jeshi la Israel limetoa tamko rasmi kwa raia wote kuweza kuondoka mara moja katika mji mkuu wa Gaza. Jeshi hilo limenukuliwa likisema kwamba eneo hilo ni eneo la vita kwa sasa. Mashambulizi ya ana kwa ana baina ya wanamgambo wa Kiislamu Hamas pamoja na jeshi la Israel yanazidi kuendelea. Kulingana na shirika la habari la Reuters limeripoti kwamba jeshi la Israel limepanga maeneo maalum ya kuwapeleka raia wote wanaoishi katika eneo la Gaza City. Takriban raia milioni 1 wanaoishi eneo la Gaza wanashukiwa kuweza kukabiliwa na njaa kali tangu mapigano hayo yalipoanza. Aidha, shirika hilo la habari la Reuters limeripoti kwamba jeshi hilo la Israel kwa sasa limeweza kubomoa baadhi ya majengo marefu ambayo yanashukiwa kwamba ni maeneo ya maficho ya wanamgambo wa Kiislamu Hamas. Wakati haya yanazidi kuendelea, ombi la Rais Emmanuel Macron la kutembelea nchi ya Israel limekataliwa vikali na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akimwambia kwamba hataruhusiwa kukanyaga katika nchi ya Israel endapo hatotengua kauli yake ya kuweza kulitambua taifa la Palestina kwa sasa. Emmanuel Macron ambaye alitangaza nia yake kuweza kulitambua taifa la Palestina, kwa sasa amezuiliwa kuingia nchi ya Israel kwa ajili ya mazungumzo ya kidiplomasia baina ya waziri mkuu wa Israel pamoja na yeye kuhusu usalama wa raia huko Gaza. Wakati mzozo ukizidi kuendelea, Umoja wa Nchi za Kiislamu duniani umesema kwamba iwapo Israel itatekeleza nia yake ya mashambulio na kuondosha raia katika jiji kuu la Gaza City, itachukua hatua za kivita mara moja na kupeleka mashambulizi katika maeneo ya kimkakati, na kusema ni tendo la kinyama iwapo Israel itaweza kuondosha raia.